Na hili tatizo lilianzaanzaje kweli? Hebu nikumbushe.
Presha ya macho ndio ilisababisha tatizo hili kujitokeza, lakini mbali na presha ya macho, lakini anasema na kwinini pia ilihusika kuchangia tatizo hili kujiri.
Hujafa hujaumbika. Hapa ni ndani ya jiji la Arusha, na hapa tumezungumza na kijana huyu mjasiriamali kwa majina ya Baraka Emmanuel, mkazi wa eneo la Ngaramtoni ndani ya jiji la Arusha.
Na wakati inatokea unateleza kwenye mtaro, hususan hichi kipindi hichi cha mvua. Unateleza kwenye mtaro humo, afu unakutana maji machafu yamo humo, kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Lakini changamoto nyingine kwenye vyombo vya moto. Kwa sababu mimi ninapotembea barabarani nakutana na madereva wenye akili tofauti tofauti. Kuna mwingine anaweza kukuelewa na hali yako, lakini mwingine anaweza kukuchukulia poa, mwingine anaweza kukuchukulia kama vile una act. Kwa hiyo hata kama ni gari anaendesha utoyo, anaweza kukusukuma nalo.
Baraka haoni, lakini anapambana na maisha. Umeona? Na begi lake mgongoni, na Mungu anamsaidia na riziki yake anaipata. Kwa hiyo cha msingi tuiombe serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano kupitia hata Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, basi amwangalie kijana yule Baraka, umeona? Akishampa hata kaeneo tu. Baraka yule ni mpambanaji sana wa maisha.
Licha ya ulemavu wa macho kwa maana ya kutoona kabisa, kijana huyu haijamfanya ajifungie ndani. Ameingia mtaani na kupambana na maisha kwa kufanya biashara hii ndogo ya umachinga kwa kuuza viberiti hivi.
Hivi hapa ni viberiti vya gas lighter, alafu hapa viberiti vya njiti.
Viberiti vya njiti. Na kwa mfano hii gas lighter unauzaje na hivi vya njiti unauzaje?
Gas lighter na njiti vyote ni bei moja, 500 500.
Na hapa tupo na rafiki zake ambao wametuhakikishia ulinzi na usalama wa Baraka anapokuwa katika shughuli zake za kujitafutia riziki, licha ya changamoto ya macho alionayo unakuwa 100%. Hebu tuambie Baraka, nasikia mnamuoneaonea sana nyie.
Hatumuonee, tunamlinda.
Mnamlinda vipi? Mbona nasikia mnampiga ngumi, wakati mwingine mnamdhulumu pesa zake?
Hatumdhulumu Baraka, tunamvukishaga lami saa nyingine ambao magari zinatembea.
Tukimwona mtu anamuibia tunaweka ulinzi mkali. Yaani hakuna sehemu ambayo ana masela za kwenda kule Ngaramtoni wapi Sakina, kila mtu ana urafiki yake. Kwa hiyo kila mahali anavyoenda ana ulinzi mkali.
Rais wa Tanzania ni Mama Samia Suluhu Hassan. Nachoweza kumwomba labda aunge jitihada mkono ya mimi kama mwananchi wake, lakini pia kama mwanae, ili niweze kuafikia ile malengo nilionayo kwa kunisapoti katika swala zima la mtaji, ili niweze kuepukana na kadhia mbalimbali za kuwa barabarani kwa kazi hizi ninazozifanya.
Shime kwa Watanzania wote ambao wana mapenzi mema na Baraka ambaye ameonyesha uthubutu wa kupambana na maisha licha ya hali alionayo ya ulemavu wa kuona, waweze kuchangia chochote ambacho wanaweza wakakitoa kupitia namba za simu ambazo amezitoa hapa, na sisi tutafuatilia ni kwa namna gani matumizi ya kile alichochangiwa kinaweza kubadilisha mfumo wa maisha yake.
Watu kama Baraka watafutiwe maeneo, wawekwe pale, umeelewa? Ili naye mwenyewe ajikimu maisha.
Wapo watu ambao wana ulemavu wa aina nyingine lakini wamekaa na kusubiri kuletewa, pengine unawatumia message gani watu wa namna hiyo?
Mimi nasema hao kama hao ndio ambao ni kwamba hao ndio hawafai kwenye taifa letu, kwa sababu ni kwamba serikali yetu sisi ina changamoto, inahitaji maendeleo kwa haraka. Kwa hiyo utakapokaa bila kupambana au bila kujishughulisha, uza hata maji hata juisi. Mbona mimi hapa nakaa nauza mapapai, matikiti, machungwa kama haya, lakini riziki naipata na watoto wanasoma.
Hiyo ni historia fupi ya Baraka katika kupambana na maisha mtaani licha ya hali ya ulemavu wa macho alionayo. Hapa ni jijini Arusha na mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.